Assuming the president will return to the country on Wednesday, taxpayers will cough over half a billion shillings for the 168 hours that the president will have spent with the jet, without including hangar parking.
Now,
Hii Kenya inakuanga funny sana. Yaani huwa tunabadilisha priorities zenye zinafaa kukua za nchi, tunazifanya priorities za mtu personal. Yaani saa zenye Kenya watu wanaandamana ama watu wanateseka ni mafuta kupanda bei, mwingine anaenda tu majuu na ndege. Kwani angetumia Kenya Airways? Swali yangu. Kwani Kenya Airways ilikuwa ngumu aje kutumia? Kitu ingine, Kenya ni saa zenye tunapigana na ukosefu ama bei ya bidhaa inaenda juu, wengine wanatumia priorities kutumia pesa vibaya. How comes? Mimi najiulizanga, hakunanga venye tunaweza hold watu accountable? Watu kama hawa wenye wanaenda kumisuse pesa za Kenya, hakuna venye wanaweza katazwa ama hakuna venye katiba inakuanga imekataza? Yani mtu anaweza amka tu asubuhi ashapanga safari. Kwani si at least hata hawa wabunge labda waende wakaongea hizi upuzi wanaongeanga bunge, si wangekuwa wanaongelea mambo kama hii? At least hata president akuwe analimitiwa zile safari anafaa kuenda za nje, anafaa kuenda lini, anafaa kutumia bajeti ya pesa ngapi. Vitu kama hizi zinafaa kukua zikipitishwa na bunge, si kuamka tu asubuhi mtu anaamka tu anashaanza safari. Sasa hiyo ni doo ya Kenya anatumia. Hmm? Anatumia doo ya Kenya kwenda kufanya. Lakini kwa hata swali kuna kujianga hapa, swali moja kubwa. Sina shida na mtu kuenda safari zake, lakini ushaisikia hata hawa ma ministers ama hawa ma governors ama either hata president akienda huko wanaendanga hizo safari za nje, ushaisikia mtu amekuja akasema tulisoma hii ama hii ndio benefit nilipata ama tulipata hii benefit? Sijaisikia. Hata najiulizanga hizo safari zinakuanga za nini? Sijawahi sikia hata president ama akuwa amekuja au ma president tuseme hata wote wamekuwa kwa hiyo kiti ama magavana ama ma ministers, hata hizo safari wanaendanga za state, sijaisikia mtu amekuja akasema tulisoma haya na haya na nafikiri tunaweza fanya hivi na hivi. Na hata hizo safari wakienda sionangi tofauti na sionangi mabadiliko. Sahii huyo mtu saa venye anafanya ana mistake priorities za Kenya, watu wakiandamana. Sasa hata najiuliza kupandisha na 46 bob urudi urudishe chini na 10 bob ilikuwa haja gani? Sio ni kumaanisha tu ulipandisha na 36 bob peke yake, ulipandisha na 36 bob, hakuna tena uliteremsha, ni kusema tu ulipandisha na 35 bob. Unajua hata hiyo last time walipandisha sijui na 30, wakarudi wakapunguza 10. Hakuna kitu wamefanya, ni upuzi tu. Na Gachagua akiongea bado mnasema ni mkabila anafanya uzuri. Ni kitu inanifurahisha, hatuteseki tu Wakikuyu, tunateseka kabila zote, hata hawa wa two term, hata one term, tukiteseka tunateseka sisi wote. Very nice.